Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady, mrembo bwana kutoka South Africa.
Kutoka South Africa.
Watu fulani wanasema bwana, sisi tumechoka bwana story ya Harmonize. Harmonize na Rayvanny sijui. Sasa mnataka nini?
Nataka sasa kwa ndio story ambayo inaongelewa mitandaoni. Yes, yeye ndio story kubwa
Oh, usipotaka hiyo manake wewe unakuwa unataka nini?
kwa sababu ni Harmonize lakini akiwa na matukio tofauti tofauti.
Yeah.
Ni Harmonize mara imevuja hivi, Harmonize mara kafanya hivi, Rayvanny kafanya hiki, Paula kafanya hiki. Yaani maana yake ni ile ile familia lakini kila mtu anafanya tukio lake.
Tukio lake.
Tukio lake. Kwa hiyo inabidi tukubali tu kwamba tutaendelea nao tu hivyo mdogo mdogo, kila kulingana na tukio tunalofanya. Sisi tunawasogezea.
Yeah.
Ili mradi msipitwe.
Ili mradi msipite, au sio?
Kabisa.
E bwana, no, inavyoonekana Zari the Boss Lady anataka mwezi wa 8 kwenye birthday ya mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye ni Pinto.
Yep. Pinto. Pinto tulale.
Pinto?
Nataka si Pinto tulale.
Eti Pinto, eti Pinto tulale.
Eh? Au Pinto, au Pinto tale tale. Yaani hata sielewagi anaoga ni Pinto tulale au nani? Ni Pinto tulale eti?
Ya baby.
Pinto tulale.
Inaitwa sio tulale, inaitwa Pinto Lale.
Pinto lale.
Pinto Lale. Hii T yaga haisomwi.
Okay. Nikaja Pinto tulale.
Unaelewa? Hii inaitwa Pinto Lale.
Okay. Sure, tale au ilikuwa tale tale yani unajua.
Hii inaitwa Pinto Lale.
Okay.
Ile T kwa sisi ambao mimi unajua nimekulia sana nje ya Tanzania.
Au ni tulale. Nje ya Tanzania.
Kwa maana yake Pinto hii T yaga tunaitoa.
Kama ile Atlas.
Sasa na psychology.
Sasa tofauti na hii hapo
Yaani si ndio nasema kwamba zile herufi za kwanza kuzitoa.
ungeongelea Atlas, ile Atlas ile hiyo L au nesi ni trale. Sio la.
Kwa hii inaitwa Lale. Kwa hiyo inaitwa Pinto Lale. Au sio?
Okay.
Bwana Zari anasema mwezi wa 8 kwenye tarehe za mwishoni mwishoni, eh? Au sio? Kwenye
Kwenye waga ni tarehe ngapi? Nishasahau kwa sababu waga ni siku moja tu alafu nazaliwa ni siku gap ya siku moja sijui na Tifa nazaliwa. Ni siku mbili si tatu.
Yaani sio kwamba Tifa ndo anaanza alafu anafuatia nani?
Si kitu kama hicho.
Anaanzia Tifa alafu anakuja huyu, alafu sherehe yao inakuja kufanyika moja.
Alafu anakuja huyu siku moja. Kwa maana kuna gap kama siku moja moja hivi.
Wanasubiriana. Sasa huyo Pinto bwana kwenye siku yake ya kuzaliwa itakuwa ni mwezi wa 8, mwezi wa 8 tumesahau tarehe ngapi. Zari the Boss Lady anasema anataka aishangaze dunia.
Hatari sana.
Anatimiza miaka 18 mtoto wake wa kwanza.
Mwana anaonekana mkubwa sana.
Si ndio?
Alafu yule kwa mfano yule anasema yule sio watu wanasema ana miaka 15, 10 hata 15 hafikishi yule nani yule msanii nani mdogo wake Rafael.
Au ni makuzi. Analia Rafael.
Si miaka 14.
Nani amesema hivyo?
Si wasema kwa watu wanasema kwamba hivi sio 15 ni 14.
Ana miaka 15 bwana.
Sio
Au waliuvaa uzazi wa Zari bila wao kupewa ruhusa.
kwa sababu itakuwa ni kweli ndugu yangu.
Ana 15, huyu ana huyu ana 18 sasa hivi.
Alafu hapa 17.
Yaani ana 17 anaelekea 18.
17.
Sasa anasema Zari kwamba kwenye siku ambayo huyu mtoto atakamilisha miaka 18, Agosti, hiyo tarehe ndo tumesahau, ila mwezi wa 8 mwaka huu, anasema anaenda kumnunulia bonge moja la gari
Yep. Zawadi.
kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa.
Okay.
Lakini vile vile anasema kwamba huyu mtoto ana tabia nzuri.
Yaani anafanya hivyo kwa sababu
Huyu mtoto ana tabia nzuri na anahitaji kupata vitu vizuri pia.
pia ana tabia nzuri. Ndio maana hata kipindi kile cha yupo shule kule aliweza kupata
Discipline.
ni cheti au nini tuzo.
Cheti, ilikuwa ile ni cheti bwana, nasema tu watu, cheti cha discipline, lakini vile vile alipata cheti pia cha uongozi bora.
Tuzo. Si ni tuzo, si ni cheti cha discipline. Okay. Sawa sawa. Kwa
Kwa hiyo maana yake unaweza kuona kabisa kwamba mtoto huyu bwana ana deserve, anaonekana na heshima.
anaweza kupata vitu vizuri. Yeah, yuko vizuri. Kwa hiyo Zari labda alikuwa anasikilizia, sio kwamba alikuwa hawezi kununua ndinga zamani, lakini kwa sababu labda sheria kama tu nchini kwetu ilivyo kwamba mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 haruhusiwi kupewa kitu cha moto kuendesha. Kwa ndo maana inakuwa bado hauruhusiwi kisheria.
Akili yake inakuwa bado haijakomaa.
Kwa hiyo ukikamatwa unakuwa ni kosa. Kwa hiyo Zari alikuwa amesikilizia vile kwamba mwanangu akishafikisha miaka 18 kabisa lazima ametimiza 18 tafanya kitu kama hiki, nitampa zawadi kubwa kama hiyo. Kwa hiyo Zari amemwahidi mtoto wake kwa sababu pia anastahili kupata vitu vizuri.
Ni kitu kizuri.
Yuko vizuri pia ya, kwa sababu ukiwa na pesa ndio sometime unafanya vitu kama hivyo.
Zawadi kama hizo unakuwa unanunulia watoto wako. Zari pesa ipo bana, sio mtu wa mganga njaa, sio mganga njaa yule kwamba si ni nini hapa nianze kukopa kwenye vikoba, hapana.
Yeah. Sio longolongo.
Pesa ipo na haina haja ya kwenda kwenye vikoba.
Kwamba kuanza kukopa?
Kwenye vikoba haina haja, hata sidhani hata kama anachezaga mambo ya vikoba Zari, si tukutana Alhamisi kila Alhamisi ya wiki.
Kwa sasa yani wa matajiri bwana, si bora tu angesema kwamba labda ampe, achukue pale moja kwake ampe.
Mambo ya used hayo inakuwa sio vizuri, inabidi mtoto apewe mpya. Kwa mambo
Kwa mtoto anakuwa anaingia nao hata pale skuli eti.
ya kwa sababu atakuwa manake atakuwa ameshatimiza miaka yote 18, kwa anaruhusiwa kuendesha kwa makini, nenda shule nini fresh. Kwa kawaida tu mtoto wa tajiri. Kawaida sana.
Shangaa mtoto anaanza kubeba mademu.
Yule mtoto anaonekana ana nidhamu.
Ile pinto.
Unajua hadi mama kufikia mama akamsifia, na kipindi kile amechukua kwamba Manolo andika kipindi kile amechukua hiyo zawadi, cheti cha mtoto mwenye nidhamu na uongozi shuleni kwao, anamsifa, anaandika maneno kwa kwamba mtoto huyo ana nidhamu, kwamba ulistahili mwanangu.
Nidhamu. Inaonekana jamaa yuko fresh sana eti.
Mtoto mkuta mstaarabu, msikivu, nini. Mwingine cheke si ni msanii yule mwingine. Akishatoa na magoma. Sasa yule huwa haweki hata simuonage hata kwenye orodha orodha.
Rafael, maskendo mengi.
Yule dogo hata simuone hata kwenye orodha kwa mama yake anamsifia sifia nidhamu si ni nini. Ila kwa sababu na yule si anasoma. Na yeye si pia ni msanii ni mwanafunzi Rafael, lakini inaonekana vile vyeti vya nidhamu tuko vipata ni changamoto. Kwa sababu wale unajua wale wanafunzi wanaoimba imbaga shule wale wa kofi kofi.
Yeah.
Unakuta kwa yo, you know me, yuko madarasani kule. Sasa nidhamu inatoka wapi na wapi? Yuko kule anapiga na washikaji nini, wasanii. Sasa Zari anabaki tu na mtoto wake mmoja ambaye anamkubali. Of course hawezi mkafanana wote. Kuna wengine hata wale mdogo anasema ni brother anajifanya maheshima heshima sana. Mimi ningekuwa ni mkubwa, mimi ningekuwa nimeshamwamshia maza kitambo sana, sema tu nisitaki kuingilia majukumu. Sasa unajua zile. Kwa hiyo unajua brother anajifanya maheshima sana, si ni nini, yani unajifanya maheshima heshima zile apendwe, sasa unajua zile.
Alafu dogo si ndio yeye anaye control mali.
Huyu ndio mkubwa ambaye alikabidhiwa.
Pinto.
Kwa hiyo ataanza kuwa na mamlaka nazo kuanzia 2000 na akifikisha miaka 18. Kwa hiyo maana yake ndio maana Zari ana target ilipofika 2000 na mwaka huu akifika miaka 18 tu anamnunulia ndinga. Kwa hiyo maana yake atakuwa, kwa sababu sheria wale kipindi kile amefariki alisema kwamba atakuwa na uhalali wa zile mali kwanza kuwa na sauti atakapofikisha miaka ya utu uzima. Kwa hiyo miaka 18 atakuwa mtu mzima.
Okay. Miaka 18 nti mama anamkabidhi gari nti ili anamweka mikononi sasa.
Anaanza kumsogeza sogeza ili mtoto asiwe na sauti. Mama sitaki, anataka ile zile mama sitaki nini nini. Tena tulie.
Yaani kabla ya kufanya maamuzi anamwambia mama, mama, unaonaje kama tukifanya hili na hili na hili?
Haya.
Unajua
Kwa Zari hapo kafikiria mbali, kafikiria mbali sana, ameamua kumzimisha.
maana yule mtoto asifa anapokea ushauri kutoka kwa baba mdogo, bashangazi, mwanani.
Kwa Zari anaogopa anaweza likaamua likaoa afu zile mali ikawa chini yake. Kwamba mama usiniingilie mimi na mke wangu, hizi mali ni za kwetu. Mimi nitajua nafanyeje. Kina Tiffah na Nillan wana babao. Kama vipi wapepee? Kwani shingapi?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.